Mtazamaji wa Gray Media, karibu kwenye simulizi yako inayokwenda kwa jina la Dakika ya Mwisho Kuzimu, na hii ni sehemu ya 19. Mambo yakawa magumu sana kwa upande wao. Yule mganga wao akasema kazi imeisha sasa, hapa watateseka na upele mpaka watakufa taratibu taratibu, na wapaka dawa ya kujikinga, hivyo hakikisheni hamkosei masharti na nyie ili mbaki salama. Alipomaliza kufanya alivyowaambia, akawaaga na kuondoka. Huku yeye Maneno aliita tena mizimu yake na alifanya kila njia ili kupata tena nguvu, lakini ilishindikana. Baada ya kuona kila ninachofanya ili kupata nguvu lakini kinashindikana, ilibidi niwaage kuwa mimi narudi nyumbani na hii kazi imenishinda. Basi nilianza safari ya kurudi nyumbani, na kwa mara ya kwanza nashindwa kazi. Nilipokuwa niko njiani nilijisemea moyoni, haiwezekani, ina maana nimeshindwa kweli. Nikakumbuka nyumbani kulibaki mzimu joka, hapo angalau nikapata matumaini tena. Ndipo nikapiga magoti na kufanya ishara za mizimu ili kuuita mzimu wa joka kubwa ili kunipa nguvu tena. Ulitokea moshi mweusi ukaingia kupitia pua, mgongoni na kichwani. Baada ya hapo niliinuka na kurudi tena na nikasema, nimerudi tena na raundi hii nimekuja kumaliza kazi na kuondoka. Kitu cha kwanza niliwapa dawa ya kuponyesha vipele vyao, na baada ya hapo nikawaambia, sasa mchezo umeisha, mimi ndiye Maneno nisiyeshindwa na kitu, na raundi hii napiga takatifu. Nikawaambia nahitaji dafu moja, mayai 10, nazi 7, sindano moja, nahitaji pia paka mweusi na pembe moja la ng'ombe. Basi vilikusanywa vitu vyote haraka haraka na kuletwa, na bila kuchelewa nikachukua moto na kisha nikaanza kuchoma udi, na hapo nikachukua nazi na kuzichora. Kisha nikachukua maji ya dafu nikamwagia na kuanza kusema maneno ya siri kimya kimya. Na baada ya hapo nikateua watu 7 na kila mmoja nikampa nazi moja moja, akiongoza mama halali wa nyumba hiyo. Nikatoa maagizo kila mmoja atafute njia panda yake na wavunje nazi hizo, haijalishi watu wanawaona ama la. Na mimi nikajifunika shuka jekundu mithili ya mtu anayejifukiza ubani, huku nikiweka udi kwenye moto na kutamka maneno ninayoyajua mimi. Basi kila mmoja alifanya nilivyomwagiza, na kila nazi iliyokuwa ikivunjwa nilikuwa naona yani ni kama nilikuwa ninawaongoza sehemu za kwenda kuvunja nazi. Baada ya kila kitu kumalizika, ndiyo na mimi nikawaambia, haya sasa mimi kazi nimemaliza ndani ya siku 7. Kila kitu kitakuwa kimeisha, ninaondoka nyumbani. Yule mama alinishukuru, kisha akatoa burungutu la hela na kunipa, hii ni sadaka yangu. Nikamwambia, mama, sadaka mimi napokea baada ya wewe kufanikiwa. Hivyo ndani ya siku 7 nilizokuambia, ukifanikiwa basi njoo kilingeni kwangu utoe sadaka. Baada ya kusema hayo, niliaga na kuanza safari yangu. Nilipokuwa njiani kurudi nyumbani baada ya kusafiri bahari, ndipo nikafika maeneo ya Tanga, na hapo ndipo nilipita pori kwa pori, na wakati nikiwa njiani nilianza kuona maruweruwe, mwili kukosa nguvu. Nilijaribu kuomba msaada kutoka kwa mizimu, lakini ilishindikana na hali yangu ilizidi kuwa mbaya. Ghafla mbele yangu kulitokea mwanga mweupe sana kiasi kwamba hauwezi kuutazama. Nilijitahidi kujikinga na mikono huku nikitafuta upenyo wa kuchungulia ili kuona ni kitu gani hicho. Na huo ndio mwisho wa simulizi ya 19 inayokwenda kwa jina la Dakika ya Mwisho Kuzimu. Ili kupata mwendelezo wa simulizi zetu mbalimbali, naomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine. Lakini pia tuna group letu la WhatsApp la simulizi kwa njia ya audio. Nitumie neno niunge kwa namba 0659 580 850. Usikose sehemu ya 20. Na bila kusahau, mwandishi wa simulizi hii ni Gray One na msimuliaji wako ni Asha Athumani.